Tukiendelea ni kwa Rais William Ruto ameiagiza Wizara ya Mazingira, Mabadiliko ya Tabianchi na Misitu kuharakisha na kuchapisha orodha ya maeneo yote ya vyanzo vya maji nchini kwenye gazeti rasmi la serikali ili kukomesha uvamizi zaidi wa maeneo hayo na binadamu. Akizungumza alipoongoza taifa katika shughuli ya upanzi wa miche ya miti katika kaunti ya Makueni, rais alisema kuna haja ya dharura ya kuchukua hatua madhubuti ili kuhifadhi maji hasa katika maeneo kame ili kutunza mazingira.
Rais William Ruto leo aliongoza Wakenya katika zoezi la upandaji miti katika eneo la Chepechepe la Kiu katika kaunti ya Makindu, Makueni, ili kudhibiti uvamizi wa binadamu kwenye maeneo muhimu ya vyanzo vya maji. Rais alimwagiza Waziri wa Mazingira, Mabadiliko ya Hali ya Hewa na Misitu, Soipan Tuya, kuanza mchakato wa kutangaza ardhi oevu zote.
And all of us must work together in concert so that we protect our environment by doing the necessary, planting trees, preserving our wetlands, making sure that all water towers are protected.
Rais ambaye aliandamana na naibu wake na maafisa wengine wakuu wa serikali alielekeza kuwa watu 83 waliokuwa wametengewa ardhi kwenye eneo Chepechepe la Kiu walipwe fidia kufuatia ombi la gavana wa eneo hilo Mutula Kilonzo Jr.
You do that, Your Excellency, for us, these people will be happy because this water is also a source of a 450-acre irrigation below here. People who are doing horticulture, they are depending on this water.
Ini museo.
Rais aliahidi kuwa ujenzi wa bwawa wa Thwake utakamilika ifikapo Februari mwaka ujao.